Haya, wacheza show, twende kazi sasa. Woo!
Sadaka nitoe, ona feva, amenipa feva, chako gani nicheke, ona hapi, moyo uko hapi, ameweka ujasiri kwa Jafani.
Kwa ajili ya picha Yesu. Haya. Wangoni vigelegele. Wasanaki twende vigelegele. Haya, haya.
Kama mgambo hatua mbele, Yesu amenipa kutembea hatua mbele, kama mgambo hatua mbele. Jesus, I thank you. Umenipa mbinguni heshima Baba, tena siyo sifuri, ina majina majina, siku hizi bosi amekuheshimiwa, ametoa kibali, ni mambo sawa, si hata madeni, ameniponya Bwana. Yesu amefanya sasa wasiwasi wa nini? Na Mungu akitenda unabakia kilele.
Asante, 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 asante.
Mungu amenipa kutembea hatua mbele, kama mgambo hatua mbele. Yesu amenipa kutembea hatua mbele.
Ongeza hatua. Ehe, ehe, ehe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka nisikie makofi mengi na vigelegele vingi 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 vingi. Kabla hatujaendelea, nataka nijue ni nani anaenda kumtoa Glory ili aweze kuolewa na Japhet Ndimbo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi Julius Mambia Jackson ambaye ni kaka yake Gloria Jackson Mambia, ninamruhusu, ninamtoa kwa Japhet Ernest Ndimbo ili aweze kumuoa.
Asante, makofi! Piga makofi!
Napongeza nawe pongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja. Fiti, fiti, fiti,
Nenda, nenda.
fiti,
Mfuate. Nenda, Japhet, nenda.
Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wenda mwandani wangu, rafiki yangu. Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wenda mwandani wangu, rafiki yangu. Na wazazi wameona wakakuruhusu kwa furaha, wakasema
Taratibu. Usiwe na haraka mwenyewe. Kaa kwa raha zako. Sasa na sisi tunaweza tukakaa. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya Japhet Ndimbo na Glory Mambya. Naomba tuingie kwenye neno la Mungu sasa. Funga macho yako niweze kuomba. Mungu wetu na Baba yetu, Ninasema asante kwa jioni ya leo, asante kwa neema yako. Ee Bwana, wakati huu nimesimama madhabahuni pako kusema na wapendwa hao. Ninaomba unisaidie, achilia upako wa Alfa na Omega nikahudumia mkutano huu. Na maneno haya Bwana yakaponya ndoa zetu, yakaimarishe ndoa zetu. Ninakubariki, ninakutukuza Mungu wetu, katika jina la Kristo Yesu, amen. Fungua pamoja nami kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura ya kwanza mstari wa 15. Biblia inasema hivi, Wimbo Ulio Bora sura ya kwanza mstari wa 15. Tazama u mzuri mpenzi wangu, u mzuri, macho yako ni kama hua. Ujumbe ambao nataka nishirikiane na wewe una kichwa kinachosema maneno yenye nguvu katika ndoa. Maneno ambayo yanaipa nguvu, yanaipa uamsho ndoa. Maneno ambayo ni ya msingi katika ndoa, ambayo wanandoa tunapaswa kuyatumia. Yako maneno ambayo yakitajwa yanadhoofisha ndoa. Yako maneno yakitajwa yanailetea ndoa hatari ya kuvunjika. Lakini kuna maneno yakizungumzwa yanaipa afya ndoa yako. Leo tutayaangalia kwa ufupi. Unajua somo la ndoa ni pana sana. Unaweza ukadhani umefahamu somo la ndoa, lakini ni pana sana na ni taaluma, ni kozi kabisa hiyo, unatakiwa uende shule ukasome. Jamani, amina, haleluya. Kwa leo tunaangalia maneno yenye nguvu katika ndoa, ambayo Ndimbo Japhet unatakiwa yawe kinywani mwako. Glory, maneno haya yawe kinywani mwako. Tuliongea mengi juzi, lakini na haya nayo ngoja nikuongezee mwanangu. Jamani, amina. Kitabu cha Wimbo Ulio Bora, mwandishi wake ni Mfalme Suleiman. Tunaposema mwandishi, tuna maana ya Mungu hutumia watu kufanya kazi yake. Kwa hiyo Suleiman ndiye ambaye alivuviwa kuandika maneno haya mnamo mwaka 960 kabla ya Kristo. Na Mfalme Suleiman ameandika vitabu vikubwa vitatu, japo kuna Zaburi pia nafikiri ni moja ameiandika, lakini vitabu ambavyo tunavifahamu ambavyo viko wazi kabisa ni Wimbo Ulio Bora, Mhubiri pamoja na baadhi ya Mithali. Na kitabu hiki cha Wimbo Ulio Bora chenyewe kinazungumzia upendo wa ndoa, kinazungumza na wanandoa kama mimi, lakini pia ukiingiza kiroho kinahusianisha kati ya Kristo na kanisa, kwa sababu Biblia inasema kanisa ni bibi harusi, si ndio? Kanisa ni bibi harusi. Kwa hiyo kitabu hiki kinazungumza na kanisa, Yesu kama bwana harusi na kanisa kama bibi harusi. Kwa hiyo maeneo yote kinafiti, kwa sababu kinazungumzia upendo wa ndoa. Na kwenye kitabu hiki wahusika wakuu ni Suleiman pamoja na mpenzi wake, na unakuja kukuta Mfalme Suleiman anamsifia sana mke wake. Ukisoma hiki kitabu kwa kweli kimejaa sifa njema. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ndugu zangu, ndoa ni kitu chema. Ndoa ni kitu chema.
Kwa sababu ukisoma Biblia, mwanzilishi wa ndoa, muasisi wa ndoa ni Mungu mwenyewe, sio wanadamu. Ndoa haukuwa ni mpango wa dini fulani kwamba tuwe na ndoa. Ni Mungu mwenyewe aliiasisi ndoa katika bustani ya Eden. Na ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 1:31, Biblia inasema, tazama vitu vyote alivyoviumba Bwana Mungu ni vyema sana, ikiwepo na ndoa. Lakini bahati mbaya sana, uharibifu ulianzia kwenye ndoa. Shetani alianza kuiharibu ndoa bustani ya Edeni. Kwa hiyo ndoa leo imekuwa ni changamoto. Kwa nini? Kwa sababu adui ameiharibu, shetani ameiharibu. Leo kuna vilio kila kona, na inawezekana uko hapa na wewe unapitia kilio hicho, lakini kwa kuwa uko hemani mwa Bwana jioni ya leo, kama kweli unataka ndoa yako ipone, Bwana anaenda kuiponya jioni ya leo. Haleluya! Shetani ni mharibifu, kwa sababu anajua akiharibu ndoa ameharibu mtandao mkubwa sana. Na bahati mbaya sana pia kwenye changamoto za ndoa tumetafuta majibu nje ya mwasisi, tunatafuta majibu kusiko kwa Mungu. Ndugu zangu, ndoa mwanzilishi ni Mungu. Maana yake kunapotokea itilafu lazima turudi kwa mwasisi. Jamani, tuna simu hizi. Simu zimetengenezwa na Wachina zilizo nyingi. Ikiharibika lazima urudi kwa aliyetengeneza. Haya magari yakiharibika lazima urudishe kwa aliyetengeneza. Ndio maana anaweka jina lake kwamba Toyota. Kwa hiyo ikiharibika huwezi kupeleka kwa Mercedes Benz. Toyota ikiharibika huwezi ukapeleka kwa Nissan. Utapeleka kwa Toyota kwa sababu ndiye aliyeitengeneza. Leo ndoa tumetafuta majibu kwa ambaye hajatengeneza hii ndoa. Wito wangu jioni ya leo, inapotokea tatizo, inapotokea itilafu, rudi kwa aliyeiasisi ndoa. Kuna mahali utakuwa umekosea, kuna mahali utakuwa umechepuka, halafu yeye atakwambia ukae wapi. Ningekuwa namna ningekwambia Mungu alipoiasisi ndoa aliweka na majukumu, aliweka reli kwamba mwanaume upite wapi, mwanamke upite wapi. Maana yake ukikosea njia yako unasababisha ajali. Wapendwa katika Bwana, mliohudhuria katika ibada hii, ninajua shauku yenu ni kuona jambo hili linakamilika kwa haraka, lakini hata hili ni la msingi pia. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Hata hili ni la msingi pia. Kwa kuwa ndoa muasisi ni Mungu, ni lazima tujiulize kwake, ni lazima tumwendee yeye. Yako maneno madogo madogo sana ambayo haya maneno Japhet na Glory mkiyatumia wanangu, ndoa yenu itakuwa kama Mungu alivyokusudia. Mungu hakukusudia uishi kwenye ndoa ya mateso, wala sio mpango wa Mungu wewe uachike, wala sio mpango wa Mungu wewe unapigwa pigwa. Ndoa ni mahali pa faraja. Unapopata stress huko kazini, mahali pa kupumzika Japhet ni kwa Glory. Haleluya! Glory ukivurugwa huko, mahali pa kupumzika, pa kutema nyongo yako ni kwa Japhet, maana huyo ni wa kwako. Haleluya! Leo hii ndoa zimeharibika. Ngoja nikwambie, uliwahi kujiuliza kwa nini baa wanaweka television? Uliwahi kujiuliza kwa nini kwenye baa Maana yake watu ndoa zimeharibika. Kwa hiyo sebule yake ni baa. Amekuwa na TV, aangalie taarifa habari. Akishamaliza nyumbani anaenda kulala tu. Taarifa habari kashaangalia baa. Kuna mlevi mmoja akaniambia, mchungaji, naenda sebuleni. Kaambia sebuleni wapi? Ah, basi sisi tunaenda sebuleni. Kwa sababu ndoa imeharibika, anaona akiwahi kurudi ni yani hatafurahia. Ni heri akakae baba mpaka saa 8 arudi akute huyu mwanamke anayeongea kama chiriku amelala. Na bahati mbaya sana mwanamke mwenye nguvu akisikia mlango anaanza kuliamsha. Na kwake hana dogo mpaka saa 11 anaongea tu. Lakini Mungu amekusudia pale mahali pa faraja. Nataka nikwambie kuna mahali tunakosea. Kuna mahali hatuendi sawa. Sasa kwa haraka haraka tuangalie maneno haya. Neno la kwanza, unatakiwa kumsifia mkeo. Msifie mkeo. Msifie. Kwa sasa Japhet, nikisema hivyo unasema mchungaji, hilo swala dogo sana. Hata baada ya miaka 5 unatakiwa kuendelea kumsifia. Jamani, amina. Ngoja nikwambie, wanawake, yaani ukitaka acheke mpaka jino la mwisho, hata kama ana mapengo, ukitaka kuona mapengo ya Glory, msifie. Mwambie wow, umedash. Atajipitisha mara 200 hapo. Kuna wanawake hapa wamesahau lini mume wake alimwambia umependeza. Lini uliambiwa umependeza? Wanaume wenzangu, Bwana asifiwe. Lini ulimsifia mkeo amependeza? Unataka asifiwe na utanyanya? Unataka asifiwe na wapiga debe barabarani? Anti umependeza. Nyinyi ndio mnasababisha maanguko. Ni neno la kawaida, lakini kwa mwanamke sio la kawaida. Akienda saluni mwambie umenoga. Akivaa kitenge mwambie hapo umenimaliza mama. Haleluya. Mwambie umenimaliza. Bwana asifiwe. Hey. Lakini mwanamke ameenda saluni, wewe unaangalia tu una chati. Una huko Facebook, huko sijui Twitter, mama anajipitisha anaona kimya. Akienda kwa muuza nyanya, anamuuzia nyanya na kwambia lakini umependeza. Hizo nywele umependeza. Anasema eti ataanza kumwonea na huruma. Utasaidiwa. Nakwambia kabisa watakusaidia. Hivi umewahi kujiuliza kwa nini matajiri wakati mwingine mama ni boss anatembea na houseboy? Libaba liko busy anatafuta hela. Akifika kakaa kwenye laptop mpaka saa 7, anaenda analala saa 10 kaamka. Kweli kuna mamilioni, lakini kuna neno limepungua. Hajasikia baba akisema. Nakwambia neno hilo ni dogo, lakini lina nguvu kwa wanawake. Jamani, amina. Unajua wanaume hatujali, hata ukimwambia amependeza, yaani kwake ni maina sana, wala si mwanamke. Japhet useme. Maanake hapo naziba wahuni wote huko nje. Kabla hajatoka umeshamsifia. Kwa hiyo akisifia kule anasema hilo sio geni, mwenyewe kashaniambia. Haleluya! Mlioolewa wazee wenzangu kama mimi, bado tuna nafasi ya kusifia wake zetu. Unanielewa vizuri? Unanipata vizuri? Sifia. Suleimani katika mstari wa msingi umeona hapa aliposema, ili kama u mzuri mpenzi wangu. Yaani alivyoumbika kwake ni mwaa. Sasa anazungumza mbele ya mke wake. Jamani, amina. Anasema huu mzuri, mara mbili amerudia hilo neno kwa kuonyesha msisitizo. Anasema macho yako ni kama hua, macho yako ni kama njiwa, maana njiwa ni mpole. Kwa hiyo ni kama kusema mke wangu ni mzuri na ni mpole. Jamani, amina.
Mwambie mke wangu nakupenda, mzuri sana. Wewe ni mzuri kuliko wanawake wote. Na ngoja nikwambie, hiyo ni dawa ya kutokuwa na macho waluwalu huko nje. Unajua, unaona wanawake wengine, wanawake wanaume wenzako wamependeza kwa sababu hujaamua kumtazama mkeo kama mwanamke aliyependeza. Yaani unamuona tu kama yupo yupo. Lakini ukiamua kuimba amependeza asubuhi, mchana umependeza, jioni amependeza, akitoka kwako unamfanya mwa, umependeza mwanangu. Haleluya! Yaani katoka usingizini na matogotogo yake, unaambia mwanamke wangu wewe umependeza, ni mzuri. Anataka makeup ya nini? Kama katoka usingizini tu, jamaa anakutana na neno wow, umependeza. Jamani, eti be. Jamani kweli. Yaani hiyo chai ndipo utatengenezewa chai ya hatari. Yaani huyu mama hata kama hamna mia mfukoni atajiona dunia yote ya kwake. Haleluya! Kwa hiyo tujenge utamaduni wa kusifia. Neno la pili ni dogo lakini lina nguvu sana katika ndoa zetu, ni neno asante. Asante. Asante ni jepesi lakini lina nguvu. Asante inaonyesha ku appreciate, kukubali ulichofanyiwa. Bwana asifiwe. Hiyo ni shukrani. Ukisoma katika Wathesalonike wa kwanza 5:18 anasema shukuruni kwa kila jambo. Ni kweli baba ndio una facilitate misosi pale nyumbani. Akipika mama, ukishamaliza kula sema asante kwa chakula. Sio unatoka tu kama uko mgahawa. Mama ameungua huyo. Heka heka za jikoni usijui. Ukisema asante anajisikia vizuri. We mama, wanaume wakati mwingine wana shida ya kuchagua vitenge. Anataka kuletea kitenge, kumbe la urafiki linachuja. Shukuru. Shukuru. Mwambie asante mume wangu kwa kitenge kizuri, japo kinachuja kidogo. Sasa Glory umeletewa kitenge, kitenge gani hiki? Hiki ndio umeona mimi navaa hiki hiki hiki. Pelekea dada zako. Unalolitafuta utalipata mwanangu. Nguo gani imekuwa sare ya jiji? Mwanaume tukajipinda mwenyewe kaona amechagua, kajimaliza. Anakwenda kusema ni nguo gani? Ni nguo gani sare ya jiji? Mimi sivai. Hayo sio maneno mazuri. Jifunze kushukuru. Bwana asifiwe. Tumeambiwa tushukuru kwa kila jambo. Umetendewa vizuri, shukuru. Shukrani inaenda kote. Wanaume nao wanapenda kushukuriwa. Jamani, amina. Kabeba mkaa, kabeba, kaleta chakula pale nyumbani. Mshukuru baba, asante kutuletea chakula. Jamani, amina. Asante umetuletea mboga. Asante. Na ngoja niwaambie wamama, wakati mwingine mnakosaga kusaidiwa kazi. Kwa upendo wake na mapenzi yake, siku yake akiamua kukusaidia kufua, umeshaona sasa ni sheria. Wiki inayofuata nguo hazijafuliwa, mbona hujafua nguo? Wewe nini? Mbona hujafua nguo leo? Ah, wewe. Unaniambia mimi? Mbona hujafua? Mimi sina kazi hapa napika. Na wewe usingefua. Kama alikuwa na mpango wa kufua ndio umemaliza. Hafui tena. Jifunze kushukuru. Nataka niwaambie shukrani inachokonoa hata vitu ambavyo vimefichika utavipata kwa kushukuru. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umekuwa mwanamke mwenye gubu, huna jema. Ufanyiwe nini? Huna jema. Ukifanywa hili tayari unanongwa. Ukifanywa hili unanongwa. Ukiambiwa hapa, yani wewe ni mtu anongwa nongwa nongwa nongwa. Haujawahi kusema asante, haujawahi. Kamshahara gani? Kamshahara gani?
Katika maneno unayomkera mwanaume ni hayo. Na nikwambie, katika vitu ambavyo wanaume hawapendi kumlinganisha na wanaume wengine, unalo unalolitafuta utalipata. Epuka, shukuru kile mlicho nacho. Bwana asifiwe. Nyie mabinti ambao mjaolewa, pokeeni na hii nayo itawasaidia kesho. Utasema Kulanga alisema. Asante. Glory, mshukuru mmeo. Muda mchache atakuwa mmeo halali. Japhet, shukuru mkeo. Neno la tatu ni pole. Pole ni neno la kiungwana. Pole, mwambie pole, amechoka na kazi, pole. Wanawake leo, ile biashara ya kupokea waume zenu ni kama imekufa. Hizi simu zinatutenganisha na wake zetu. Unatakiwa upokee hata kama hana chochote, wewe nenda tukamlaki kule mlangoni, karibu mume wangu, pole, alafu unaingia naye chumbani. Lakini siku hizi uko hapa, Sofia, okay baba, Sofia, weka maji bafuni, Sofia, tenga chakula. Sasa kasofia baki kwa sababu kamekuja kazini, shikama baba, pole na kazi. Ile pole inaingia, anaanza kujiona Sofia mzuri kuliko mkewe. Akibao kikigeuka, mnakuja hapa mnaanza kutulilia. Baba mchungaji, yani pepo ameingia kwenye ndoa yangu. Aliingilia mlango gani? Wa nyuma wa mbele? Ulimpa nafasi Sofia naye akufanya ajizi, bahati mbaya kwako hajaokoka. Unafikiri hataki kuolewa? Unafikiri hataki kuitwa mama mwenye nyumba? Anataka sana. Wewe nengeneka, tunayo simu. Unalo nalo litafuta na utalipata. Tunatamani kusikia ya maneno kwenye ndoa zetu. Mama ameshinda. Unajua kuwa mama wa nyumbani haina maana kwamba hana kazi. Ngoja niambie wanaume, ana kazi nyingi, si ajabu kuliko hata wewe. Hasa kukiwa na watoto ndio balaa. Ukitaka uone shughuli yake, uachie watoto siku hii kuanzia asubuhi mpaka saa 12, utaomba po mwenyewe. Sasa kutana na vitoto vitukutu. Unamzuia kwenye TV, kashaningia kwenye friji. Wakati unamchomoa kwenye friji, tayari yuko kwenye gari na msumari anakuangua rangi. Lakini hayo yote mama anaweza. Kwa hiyo kutoka kazini, baba, mwambie pole mke wangu. Jamani, amina, atajisikia vizuri. Hizi pole mara nyingi huwa zinatawala nje ya ndoa, maofisini huko, na bosi wake, bosi pole, sio vibaya, lakini hiyo pole ianzie ndani kule nyumbani. Wapendwa, tuko pamoja. Bosi iwe baadaye, kwa mchungaji wako iwe baadaye, kwa mshirika wako iwe baadaye, lakini pole ianzie chumbani. Huyu mama ameshinda huku na kule, anaparaganyika. Ukirudi mwambie pole na kazi. Amepika, ameweka chakula mezani, mwambie pole. Jamani, amina. Ukisubiri wauza nyanya wamwambie pole, utakipata unachokitaka, kwa sababu kadiri anapopata maneno haya mazuri, mioyo hugeuka. Mnanielewa? Yaani kadiri anapopata haya maneno haya, mioyo hugeuka kwa wote wawili, kwa mwanaume na kwa mwanamke pia inageuka. Wewe fuatilia mumeo alipoanza ukorofi kwa msichana wa kazi, ulitoa mwanya, mama yule binti akaziba hiyo nafasi. Haya maneno alikuwa anayapata wapi? Kwa binti.
Baba akileta zawadi kwa watoto wote na Sofia naye yumo, baba asante. Wewe umeletewa kitenge unasema cha urafiki sikitaki. Baba akatoka kazini na gazeti tu la msema kweli, anampokea Sofia, baba pole na kazi. Unataka kahawa, unataka chai au unaenda kuoga kwanza? Wakati maneno haya alitakiwa kuyasikia kwa Glory. Lakini Sofia ndo anauliza hayo maswali. Unataka kahawa, unataka chai, unataka maji ya kuoga? Nataka kuoga kwanza. Ya moto, ya baridi? Unatumia taulo gani? Lile la blue au la kijani? Mpaka mataulo yote anayajua. Wewe umekaa umenyosha mguu na kucha zako umezilenga ziko hivi juu, umepaka rangi zote saba. Una chat tu, una magrupu 9. Yote huko active. Peke peke peke. Peke peke. Sofia anaparaganyika. Dakika baba anatoka bafuni anakuta chai imetuna mezani. Baba karibu chai. Akifika kijiko hamna. Wewe nani? Glory, kijiko iko wapi? Sofia, lete kijiko. Macho yanageuka. Ndugu zangu. Na kwa kuwa anakula kula misosi, ananawiri dada wa watu. Na inakuwa si haba. Bahati mbaya akideki anabaki kanga, afu baba anaamka anaenda bafuni, wewe umelala ndani, dada anadeki. Wakati anadeki baba anapita na taulo anaenda bafuni, wewe umelala. Anaandaliwa chai, wewe umelala. Anaingia chumbani na kuaga, Sofia anamwambia baba, kazi njema, uende salama, wewe umelala. I swear utalipata unalotaka. Mwanangu, kaba mpaka penalti. Glory, niangalie, kaba mpaka penalti. Hey, nyakati za mwisho mngoni, unaona hivyo handsome, utapigwa bao. Shauri yako mwanangu, siache hata dakika. Kama ni lazima dada wa kazi awepo, aishie sebuleni, chumbani marufuku. Na nguo afue za kwako, za mumeo fua mwenyewe. Anyoshe za kwako, za mumeo fua mwenyewe. Mwambie hapa upati kitu, penalty mpaka penalty tunakaa. Sasa bahati mbaya kama hujui kunyosha. Neno la mwisho ni samahani. Samahani. Unapokosea, maandiko utasoma Mathayo 18:21 mpaka 35. Inapotokea umegundua umekosea, usiogope kusema samahani. Wanaume wenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuna namna ya kuomba samahani ya kimataifa sana. Wanaume mpaka aseme samahani ni issue. Maneno wanayotumia wanaume ni haya: yaishe. Yaishe. Yaishe, nimeshaelewa, yaishe. Umenikosea, nimesema yaishe, mimi nimeshamaliza. Ila hapo kashakuomba samahani. Ndivyo sema samahani mke wangu, hapa nimekosea. Unasema yaishe, kayamaliza nani? Nani ameyamaliza? Tusiseme yaishe. Mtume unanisikia? Hatusemi yaishe, samahani. Kwa hiyo unajipendekeza kwa maneno yako hayo. Maana sio kawaida yake kusema hayo maneno. Kwa hiyo anajua tu ananongwa huyu, ndio maana amesema hayo. Nakupenda mke wangu. Tayari umefanya kosa gani? Wazee wenzangu, ukimchumu mkeo asishangae, hey, kimetokea nini jamani? Anaweza akafa na pressure. Ajue ni kawaida. Jamani, amina. Ajue ni kawaida. Unajua wakati unaweza kufanya kitu kwa mkeo mpaka unampa maswali. Kuna bomu. Hapa kuna bomu. Ameletea waksi huyu. Ameletea Daudi huyu. Ngoja tutasikia. Tutasikia kuna mahali ameharibu huyu.
Kwa ananipoze ili kibutuka mimi ninyamaze. Na kwa taarifa yako sinyamazi ikitokea. Jamani, umepewa kwa upendo. Bwana asifiwe. Basi tulia niweze kumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru, ninakubariki na kukuinua ee Mungu. Asante kwa jioni ya leo ambayo Mungu wetu umetupa. Maneno haya ambayo umesema nasi yatusaidie kama vile Suleiman alivyokuwa anamsifia mkewe. Bwana, nasi tujitahidi kuyatamka maneno haya mbele za wapenzi wetu. Tunatamani kuwa na ndoa zilizo bora, maana ndoa zilizo bora hujenga familia bora. Ndoa zilizo bora huimarisha jamii iliyo bora. Bwana, ziponye ndoa za watu wako jioni ya leo. Mungu mkuu, ninakushukuru, ninakubariki. Sasa tunapoingia katika tendo hili na kuifunga ndoa hii, ninakusihi Roho Mtakatifu uweze kutawala katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Wazanaki ni watu wa heka heka, naona mmetulia kama maji ya mtungini. Na hiyo imenoga hiyo. Asante. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Hakuwa hivi. Leo naona amebadilika. Ila wewe ndio unamjua vizuri. Inawezekana mzee umechomekewa, sio Glory. Amechomekea mtu mwingine amekaa sana nyumbani. Akasema atangulie huyu. Hayo alimkuta nani unajua? Yakobo. Alichomekewa. Sasa wewe naomba tufunulie tu, alafu tutakuuliza ndiye utatuambia. Haya, funua hilo shela baraza. Sogea hatua moja mbele. 1 2. Wewe ulienda mgambo? Haya baba, funua baraza. Funua shela. Usiwe na haraka, taratibu. Usiwe na haraka kama unaenda kuzima moto. Funua shela mwanangu. Ehe. Mwangalie ndipo, niangalie mimi. Naomba patron nimsogezee mic. Tuambie bwana. Ni mwenyewe au umechomekewa? Mwenyewe. Makofi! Wazanaki, Mungu awabariki, mmekuwa waungwana kweli. Hamjamchomekea baba wa watu huyu. Asante, mnaweza mkageuka sasa madhabahuni. Wapendwa ambao mmehudhuria hapa, nataka tufahamu kwamba uhusiano wa mke na mume ni mtakatifu sana. Ndimbo na Glory. Wakati tunapokuwa na nafasi mbili zenye nia moja, mioyo miwili inayodunda kama mmoja, ni muungano wa maisha ya watu wawili wenye asili tofauti. Ndugu wapendwa, tumekusanyika hapa leo hii mbele za Mwenyezi Mungu na mkutano huu ili kuwaunganisha pamoja mwanaume huyu na mwanamke huyu katika hali takatifu ya ndoa ambayo imesifiwa na Mtume Paulo kuwa iheshimiwe na watu wote. Kwa sababu hii, haifai kwa mtu yeyote kuingia katika hali hii kwa haraka ama pasipo kufikiria, lakini kwa uangalifu na kumcha Mungu. Watu hawa wawili wanataka kuingia katika hali hii takatifu, na iwapo mtu yeyote anayo sababu ya haki ya kuzuia wasiunganishwe pamoja kihalali, na aseme sasa, ama sivyo anyamaze milele. Kama kuna mtu analo pingamizi la halali la kumzuia Japhet Ndimbo na Glory Mambya wasioane, na aseme sasa. Kama hayupo, na nyamaze milele. Asante. Hakuna mtu. Makofi kwao. Naomba mnisikilize sasa wapendwa wangu. Kama mtakavyojibu katika siku ile kuu ya hukumu ya kutisha, wakati siri zote za mioyo ya wanadamu zitakapofunuliwa, nataka jibu kutoka kwenu ninyi nyote wawili. Kama yeyote kati yenu anayo sababu yoyote ya kuwazuia msiunganishwe pamoja kihalali katika hali takatifu ya ndoa, na aseme sasa. Kwa maana fahamuni wazi kuwa Wote watakaounganishwa pamoja kwa njia nyingine yoyote iliyo kinyume na neno la Mungu hawaunganishwi na Mungu na wala ndoa yao si sahihi. Bwana harusi Japhet Ndimbo, unakaribia kufanya uamuzi ulio safi na kiapo cha uaminifu kitakacho kugharimu majukumu mazito na ya kudumu. Mwanamke uliyemchagua sasa anakuwa mwenzi wa maisha yako, mrithi pamoja nawe katika mali zako na malkia wa nyumba yako. Hakuna njia nyingine ambayo angeweza kuweka upendo wake kwako. Anaachana na kufungamana na nyumbani kwao pamoja na uhusiano wa marafiki. Yote haya ili kushiriki pamoja nawe furaha na huzuni za maisha. Pamoja nawe atakaa na kwa ajili yako ataishi. Japhet Ndimbo, je, unamchukua mwanamke huyu kuwa mke wako wa ndoa, mkaishi pamoja katika hali takatifu ya ndoa kufuatana na maagizo ya Mungu? Utampenda, utamheshimu na kumtunza katika hali zote za maisha na kuacha wengine wote na kushikamana naye peke yake mpaka kifo kitakapowatenganisha? Kama unakubali, sema ndiyo, nitafanya hivyo.
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Makofi kwake tafadhali. Piga tena makofi.
Anapewa na Mungu, na mimi nimemthibitisha Mungu, hili ndilo chaguo
Asante. Namna hiyo. Glory Mambya, nawe pia unaingia katika majukumu mazito. Yeye anayekwenda kukuoa anatazamia kutoka kwako faraja wakati wa majaribu. Tabasamu yako na iwe kama siku inayong'aa kwake. Sauti yako iwe kama mziki mtamu. Juhudi na iwe utajiri wake mkuu. Midomo yako iwe mshauri wake mwaminifu, na maombi yako yawe wakili asiyeshindwa katika mahakama ya mbinguni. Glory Mambya, je, unampokea mwanaume huyu kuwa mume wako wa ndoa, mkaishi pamoja katika hali takatifu ya ndoa kufuatana na maagizo ya Mungu? Utampenda, utamheshimu na kumtii katika hali zote za maisha na kuwaacha wengine wote na kushikamana naye peke yake mpaka kifo kitakapowatenganisha? Kama unakubali, sema ndiyo, nitafanya hivyo.
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Makofi.
Chaguo lako alizaliwa kwa ajili yako.
Geukieni kidogo kinusu ili mpiga picha apate nafasi nzuri. Yaani nusu. Ungekaa huko ili upate picha nzuri.
Ila
Mshikane mikono sasa.
anapewa na Mungu,
Mkono wa kulia. Mwe kama mnasalimia. Sogea kidogo japo.
anapewa na Mungu,
Geuka kidogo hivi.
anapewa na mimi
Hapo imekaa vizuri. Asante. Asante studio.
hili ndilo chaguo.
Asante. Sasa bwana harusi, naomba maiki iwekwe kwake. Utafuatisha maneno haya. Sema, mimi Japhet Ndimbo
Mimi Japhet Ndimbo
ninakuchukua wewe Glory Mambya
ninakuchukua wewe Glory Mambya
kuwa mke wangu halali wa ndoa
kuwa mke wangu halali wa ndoa
na kuishi nawe tangu sasa na kuendelea
na kuishi nawe tangu sasa na kuendelea katika hali zote za maisha, katika mema na katika mabaya, katika utajiri ama umaskini, katika ugonjwa na katika afya.
katika hali zote za maisha, katika mema na katika mabaya, katika utajiri ama umaskini, katika ugonjwa na katika afya. Nitakupenda na kukutunza muda wote utakapokuwa hai.
Nitakupenda na kukutunza muda wote tutakapokuwa hai.
Daima nitakupenda kama Kristo alivyoipenda kanisa.
Daima nitakupenda kama Kristo alivyolipenda kanisa.
Hivyo ninakuahidi uaminifu wangu.
Hivyo ninakuahidi uaminifu wangu.
Makofi. Haya, sema mimi Glory Mambya
Mimi Glory Mambya
ninakuchukua wewe Japhet Ndimbo
ninakuchukua wewe Japhet Ndimbo
kuwa mume wangu wa halali wa ndoa
kuwa mume wangu wa halali wa ndoa
na kuishi nawe tangu sasa na kuendelea
na kuishi nawe tangu sasa na kuendelea katika hali zote za maisha, katika mema na katika mabaya, katika utajiri au umaskini, katika ugonjwa na katika afya.
katika hali zote za maisha, katika mema na katika mabaya, katika utajiri ama umaskini, katika ugonjwa na katika afya, nitakuheshimu na kukutii muda wote utakapokuwa hai.
Nitakuheshimu na kukutii muda wote utakapokuwa hai.
Daima nitakutii kama kanisa limtiivyo Kristo.
Daima nitakutii kama kanisa limtiivyo Kristo.
Hivyo ninakuahidi uaminifu wangu.
Hivyo ninakuahidi uaminifu wangu.
Makofi kwao.
Ukiingia kwangu ninang'ara, ndani ya hiyo nuru.
Asante. Wahenga wanasema maneno matupu hayavunji mfupa. Sasa tunataka amana au kitu chochote ambacho kinathibitisha maneno haya kwamba mimi nimemaanisha. Nianze na bwana harusi. Na chochote kiko wapi? Kipi ulicho nacho? Japhet haachii mkono. Bwana asifiwe. Kule nyuma unaona nini hiyo inavyong'aa? Huyu mgoni hataki mchezo, sio alienda machimbo. Pete nzuri sana, ni ya raundi hii, inapendeza kwelikweli. Hebu mpigie Bwana makofi kwa ajili ya pete hii. Naomba upokee sasa. Haya, bibi harusi, na wewe una nini? Mtoto wa Kizanaki kasema hapa piga na mimi napiga. Jamani, naona na hii nayo eh? Pete nzuri, pete ya thamani kule mmeiona. Mrushe Facebook vizuri. Mungu awabariki sana wanangu. Hebu piga makofi kwa ajili ya pete hii nzuri sana. Amesema ndivyo na mimi nataka niweke kitu juu ya kitu. Asante sana mama. Okay. Mkabidhi macho nikushikie. Sasa unaiweka wapi hiyo pete? Ili wanaiona kwa urahisi mkeo. Japhet, unaiweka wapi kwa Glory? Wewe tuone wote, inua juu. Sogea hapo Japhet. Haya sasa. Umepaona pa kuweka eh? Ah, mtoto wa Kizanaki yule. Jamani, makofi! Na asante, weka maiki sasa hapo. Haya.
Ila mke mwema anapewa na Mungu, ila mke mwema anapewa na Mungu.
Asante studio. Haya Japhet, weka pete hapo juu na ufuatishe maneno haya taratibu kabisa. Sema, kwa pete hii ninakuchukua wewe Glory Mambya
Kwa pete hii ninakuchukua wewe Glory Mambya
kuwa mke wangu wa ndoa tangu sasa
kuwa mke wangu wa ndoa tangu sasa na kuendelea,
na kuendelea, na ninakuahidi uaminifu wangu.
na ninakuahidi uaminifu wangu.
Mzee una haraka. Haya, mvalishe jamani. Makofi, piga makofi. Ehe, simama. Haya, mambo yananoga. Asante. Bibi harusi, na wewe naipeleka wapi?
Nyosha mkono juu. Haya, fuatisha maneno haya. Haya. Sema maneno haya. Sema, kwa pete hii ninakuchukua wewe Japhet Ndimbo
Kwa pete hii nakuchukua wewe Japhet Ndimbo
kuwa mume wangu wa kunioa tangu sasa
kuwa mume wangu wa kunioa tangu sasa na kuendelea,
na kuendelea. Na ninakuahidi uaminifu wangu.
na ninakuahidi uaminifu wangu.
Asante, mvalishe sasa.
Acha nikushukuru vile nilivyo Baba, wengine wako umenifanya.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hapa kesi imeisha. Asante. Naomba mgeuke kwangu. Japhet Ndimbo, Glory Mambwa. Pete hizi na zio kumbukumbu kwenu ninyi wawili kuhusu viapo mlivyofanya leo hii, kila mmoja kwa mwenzake, na ishara madhubuti ya upendo kati yenu. Mungu awabariki. Naomba kanda sasa tuweze kuombea. Askofu, tutakuwa hapa mbele kuombea hawa binti yetu na kijana wetu. Wazee wa kanisa tusogee, mchungaji tusogee hivi. Aha. Naomba tufumbe macho tuweze kuombea baraka watoto wetu. Tuombe mkono. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mtakatifu uliye hai, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Asante Bwana kwa mchana wa leo na jioni ya leo ambayo Bwana vijana wetu wamefanikisha tendo hili e Bwana la kuunganishwa pamoja kwa mke na mume katika jina la Yesu Kristo. Mungu mtakatifu uliye hai, ninaachilia baraka juu ya watoto hawa, ninaachilia baraka juu ya ndoa hii e Bwana. Huwabariki kiuchumi, huwabariki watoto wa kike na wa kiume katika jina la Yesu Kristo. Ninavunja na kuharibu hila za yule adui zipate kushindwa katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, neema yako Bwana iwe pamoja nao, usiwapungukie e Bwana, usiwaache mfalme, katika jina la Yesu. Nyumba yao Bwana iwe ni nyumba ya baraka, iwe ni nyumba ya furaha. Huwabariki, huwazidishe Bwana katika jina la Yesu. Hila za adui ninazikemea katika jina la Yesu, ninavunja na sambaratisha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Bwana Mfalme uwezaye, asante kwa kuwa Bwana utawabariki, mkono wako Bwana utakuwa pamoja nao katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Asante, Mungu awabariki. Asante. Simama. Barikiwe sana. Msimamishe mkeo. Lord, usisimame mpaka jamaa ameinua. Haya mama, twende kazi. Haleluya! Haleluya! Waliosema haiwi sasa, maana yake imekula kwao. Bwana Yesu asifiwe. Okay, sasa naomba niandalie ile meza ya vyeti. Saini sasa. Tutakuwa na saini vyeti. Ni ndoa tu ndio una saini, unapewa cheti kabla hujahitimu.
Maisha ya ndoa ni mpango wa Mungu, Pamoja ni agizo la Mungu. Maisha ya ndoa ni mpango wa Mungu. Kuishi pamoja ni agizo la Mungu. Kuishi kwa kuvumiliana na upendo mwingi, neno moja kusamehe lisitoke kwenye ndoa yenu. Kuishi kwa kuvumiliana na upendo mwingi, neno moja kusamehe lisitoke kwenye ndoa yenu. Maisha ya ndoa, kuishi pamoja ni agizo la Mungu. Maisha ya ndoa ni mpango wa Mungu. Kuishi pamoja ni agizo la Mungu. Mkaishi maisha mema yenye amani tele, furaha na upendo na kuchukuliana pia. Mkaishi maisha mema yenye amani tele, furaha na upendo na kuchukuliana pia. Maisha ya ndoa, kuishi pamoja, maisha ya ndoa, kuishi pamoja. Mwana atamwacha baba na mamaye, ataambatana naye mke wake, nao watakuwa wote mwili mmoja, si wawili tena, bali mwili mmoja, si wawili tena, bali mwili mmoja. Mwana atamwacha baba na mamaye, ataambatana naye mke wake, nao watakuwa wote mwili mmoja, si wawili tena, bali mwili mmoja, si wawili tena, bali mwili mmoja.
Mpende mkeo bwana harusi, mtii mumeo bibi harusi. Mpende mkeo bwana harusi, mtii mumeo bibi harusi.
Vigelegele!
Baba na mamaye ataambatana naye mke wake, nao watakuwa wote mwili mmoja, si wawili tena, bali mwili mmoja, si wawili tena, bali mwili mmoja.
Cheza, cheza. Yeah.
Mwana atamwacha baba na mamaye, ataambatana naye mke wake, nao watakuwa wote mwili mmoja, si wawili tena, bali mwili mmoja, si wawili tena.
Cha, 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 cha. Twende sasa.
Niwezesha
Yeah.
adui zangu, umewanyamazisha. Wewe ni Ebeneza, umenisaidia hata sasa Bwana, umenisaidia. Wewe ni Ebeneza, umeniwezesha adui zangu, umewanyamazisha. Wewe ni Ebeneza, umenisaidia. Waliokuwa mateka wamefunguliwa, umewaweka huru na kuwainua. Walioweka mitego umewadhoofisha. Hakika Mungu wangu umenisaidia. Waliokuwa mateka wamefunguliwa, umewaweka huru na kuwainua. Walioweka mitego umewadhoofisha. Hakika Mungu wangu umenisaidia. Wewe ni Mungu mkuu, haufananishwi. Matendo yako Bwana ni makuu sana, nikulinganishe na nini? Wewe usiyeshindwa. Wewe ni Bwana wangu, umenisaidia. Wewe ni Mungu mkuu, haufananishwi. Matendo yako Bwana ni makuu sana, nikulinganishe na nini? Wewe usiyeshindwa. Wewe ni Bwana wangu, umenisaidia.